Habari na ujambo, mimi ni Shobonundo Mbeya Mfukunyuku Ubavu TV Online na kuletea update ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, lakini habari ambazo zina trend kwenye kijamii asubuhi ya leo inamuhusu Steve Nyerere. Steve Nyerere hivi karibuni, tukumbuke, aliposti baadhi ya clip ambayo inaonesha kwamba ama inasema kwamba dini ya Kristo kwamba wanatokea manabii mbalimbali, lakini manabii hao ambao wanakuja ni wengi wanatokea Mbeya, manabii fake wengi ambao wapo na wanafanya kazi ya unabii. Lakini pia Steve Nyerere amesema kwamba kwa nini dini yetu inachezewa sana na hawa manabii, kwa nini dini ya Kiislamu haichezewi? Kuna kitu ambacho kipo, lakini sitofahamu imekuja kwa Steve Nyerere hivi karibuni baada ya kutokea hizo changamoto. Lakini pia Steve Nyerere amekasirishwa na iko kitendo cha baadhi ya waumini na mapasta ama maaskofu wale ambao wanapenda kutangaza vitu ambavyo si sahihi kwenye dini ya Kikristo tofauti na dini ya Kiislamu. Inasemekana kwamba Steve Nyerere amebadili dini ama ameslimu kawa Muislamu baada ya kuchukizwa na kuona dini ya Kikristo vitu mbalimbali ambavyo vinatokea kwenye mitandao ya kijamii na manabii feki ambao kila siku wanajitokeza. Lakini pia hiyo sio, tukaona pia baadhi ya picha ambazo Steve Nyerere ameposti kwenye mitandao ya kijamii amevaa mavazi ya Kiislamu, lakini pia sio picha moja wala mbili, ni picha tofauti tofauti ambazo Steve Nyerere zinamuonesha amevaa mavazi ya Kiislamu na zingine pia akiwa na familia yake amevaa mavazi ya Kiislamu. Fahamu imekuja kwa mashabiki wa Steve Nyerere na kwingine ana comment tofauti tofauti kuhusu na yeye kubadili dini. Inasemekana kwamba amebadili dini yeye na familia yake. Mimi naitwa Shobodundo Mbeya Mfukunyuku wa Ubavu TV Online, nimekuletea update ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Steve Nyerere ni kweli amebadili dini ama hajabadili? Lakini pia Mwenyezi Mungu alishasema kwamba huwezi kupindisha kile ambacho yeye amekinyoosha na huwezi kunyoosha kile yeye alichokipindisha. Hii ni Ubavu TV Online, enjoy sana.